Odessa Electrical Installation. Together we can.
Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizindua kwa mara ya kwanza ujazaji wa maji katika bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Rufiji mkoani Pwani. Hapa tutafahamu kwa kina mradi huu umefikia wapi mpaka sasa, ikamradhimu Rais kuhudhuria kwenda kuzindua ujazaji wa maji katika bwawa hili la uzalishaji umeme kuanza. Na huu ndio mradi. Hapa ndipo eneo la tuta kuu. Hapa kunapita mto na bonde ni kubwa. Umejengwa ukuta wa kuzuia maji kuendelea mbele. Maji yatalazimika kujaa kwenye bonde lote na kutengeneza bwawa, kisha kuendelea na bwawa hilo ndilo litakalozalisha umeme likiitwa Julius Nyerere Hydropower. Ukuta ukiwa na urefu wa mita 184, cubic mita milioni 32 za maji zitatunzwa katika ukuta huo. Masaa milioni 86 yametumika na watu kufanya kazi kwa mradi huu, asilimia 90 wakiwa ni Watanzania, asilimia 10 wakiwa ni wageni. Hapa kuna kitu kinaitwa Power Interex. Hapa ndipo ambapo maji yataingia katika maandaki ya njia tatu. Katika maandaki hayo ndipo ambapo shughuli nzima ya uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya hayo maji yatafanyika. Huko ndiko kutafungwa mitambo ambayo itazalisha umeme kwa nguvu ya maji yatakayopita katika maandaki hayo matatu. Jumla ya mitambo 9 yenye kuzalisha umeme ya megawati 235 kila moja itafungwa katika eneo hili la uzalishaji la Power House. Eneo hilo kwa juu litakuwa na maeneo ya wazi ya matundu makubwa matatu yanayoita sanitize. Hayo ni kwa ajili ya maji kupumua wakati yakipita ndani kwenye maandaki. Sehemu ya uzalishaji ya nguvu ya umeme, yani powerhouse, katika bwawa hili liko upande wa kulia. Hapo ndipo mitambo yote inayozalisha umeme ni ipo hapo. Eneo hilo huitwa powerhouse, sehemu ya kuzalishaji wa nguvu ya umeme. Katika eneo hilo kazi inafanyika usiku na mchana. Shughuli zinaendelea. Ni chini ya kampuni ya Arab Contractors na EL Electrical ambayo wameshika mradi huu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 6.5. Eneo lingine la bwawa hilo ni Switchyard. Eneo hili ambapo kuna transformer za kutosha ndilo eneo ambalo umeme ukishazalishwa ndani ya bwawa hili utaletwa kwenye switch yard kabla ya kuanza kusafirishwa kwenye gridi ya taifa. Pembeni tu kidogo ya bwawa la eneo hili la hydropower kumejengwa eneo la switch yard ambalo umeme wa msongo kilovolt 400 na volt 200 itasafirishwa kutoka kituo hichi cha uzalishaji wa umeme cha JNHPP kuelekea Chalinze kwenye gridi ya taifa. Katika utekelezaji wa mradi huo pia umehusisha utengenezaji wa barabara za kufikia mradi, yani access road. Hizi ni barabara ambazo zinaendelea kutengenezwa katika eneo la mradi. Barabara hizi zitahakikisha ya kwamba mradi unafikika na hivyo basi maboresho na matengenezo kwenye mradi yanakuwa yanawezekana. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la kudumu linaunganisha upande wa kulia wa mto Rufiji na upande wa kushoto, yaani pande moja na upande mwingine wa mto Rufiji. Daraja hilo ambalo pia linaendelea kujengwa na wakandarasi wanaojenga mradi huo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower. Ni daraja la kudumu ambalo linaendelea kutumika katika ujenzi wa mradi huu. Na leo msafara huu wa Rais Samia Suluhu Hassan unaenda kufanya uzinduaji wa kujaza maji katika bwawa la JHPP.
Tuachie maoni, usisahau kusubscribe, kulike na comment kupitia Odessa Electrical Installation. Ni kituo chako cha kujifunza mambo ya kiteknolojia yanahusiana na umeme. Kumbuka hii ni Odessa Electrical Installation, nami ni Odessa Van niliyekuletea makala hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment yako kwa chini. Tunasema Odessa Electrical Installation, tunasema yes, that is true, together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.